Saseni guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Susan Elian. So guys, mimi niliwaambia sitawaficha kitu. Mimi sitaficha. Mimi siwezi kaa na story yenye najua maybe itasaidia mtu mahali ama itakuwa mtu mahali ati msiseme niko na mdomo. Mimi heri muniite niko na mdomo but still nitasema, okay? So kuna hiyo story ilikuwa imeendelea hapa ya mjamaa kupigwa juzi. Okay? Huyo mjamaa after kupigwa, those Kemboys came out and wakasema eti jamaa hakuwa Black Saudi, alikuwa Msudan. But guys, jamaa alikuwa Black Saudi. The time walimwambia aseme yeye ni Msudan, walikuwa wamemforce aseme hivyo ndo watu wageuze hii story, watu wasijue ukweli jamaa ni wa wapi. But the truth is jamaa alikuwa Black Saudi. Okay? Na tangu huyo jamaa apigwe, Saudi imeharibika. Kumeharibika kwa makemboi, kumeharibika kabisa. Kumeharibika. Unaona kama hii video, hii ni ghetto ya Saudi ya Riyadh. Sijui ni tangu aje hii ghetto. Wanashikwa door to door. Hii ilikuwa leo asubuhi. Hii mnaona hapo. Apart from that guys, how ma Black Saudi wameanza kushika Wakenya makemboi. Wanawashika, mtu anadisappear kwenye hajulikani. Hata kama hao watu, huyo mtu mwenye ashapewa justice, bado wale ma Black Saudi wamebaki wakikidnap makemboi. Leo kuna wasichana watatu wameshikwa.
Surely.
Msikie.
Hiyo story imekuwa ya maharami. Tuambie tu kwenye wamewapeleka. Ilikuwa imeisha, tumekaa chini na wenzetu. Mtuambie tu 'cause sasa hii hatujui hata ni nini wanafanyiwa. Maybe hata kama ni figo wanatolewa. Like mtuambie tu kwenye yako, hata kama ni hiyo story tulikuwa tumesolve issue tumemaliza. For sure. Mtuambie tu kwenye wenzetu wako please. Tunawabeg tu. Na wenzetu dem mwenye alikuwa ati imesemekana ameseti location, sijui mara hata dem mwenyewe alikuwa amechanganyikiwa ndiye akapoint mlango. So mbona mfanye revenge na tumekaa chini tumeongea? Madem wenye walikuwa wamekosa simu wamenunuliwa simu zao, mbona mfanye revenge and it was just a mistake. Sasa wamechukua wenzetu, wenzetu wameenda, tujui wako wapi, sijui wanafanyiwa nini, tunapiga simu haingii. Please, hata kama ni pesa tutawapatia, but ambieni hao majamaa turudishie mademu wetu. We are Kenyans bana, mbona mtufanyie hivyo? Please, tunawabeg tu, hata kama ni pesa tutawapatia, mturudishie mabeshte zetu. Chukuliwa nao wenye wamekuja kuchukua vitu kwa nyumba, cause wenye wamekuja tena huku kwingine wameacha tu hivyo, huku kwingine wajaingia, huko kuko safe, wamefunga mlango. Sasa hii room, hii nyumba yetu hii ndio yenye wamenini, ndio yenye wamekuja wamechukua wasichana watatu wameenda nao mpaka wasaa hii wajarudi. Hata tunaomba tu Mungu, maybe wanasema ni maaskari na si maaskari for sure. Please, tuliwakosea na tukawaomba msamaha, mwenye location akaomba msamaha, si yeye ndiye alikuwa makosa, aliwaomba msamaha na akatoa pesa akalipa pesa ya simu. So kwenye wamepeleka mademu wenzetu, please, tunawabeg tu, hata kama mko nao please, mtuambie tu basi tukuje tuwachukue. Please, mtuambie tu kwenye wamewapeleka.
Nasikia guys, eh? Mwenye alipigwa hapa juzi alikuwa alami ni wa ma Black Saudi, ni aliuliwa hapa juzi. Na watu wakaanza kusema ati sijui ni Sudani, sijui ni nini. Sasa wameanza revenge. Na wanajifanya wao ni askari. Au ma Black Saudi wanajifanya ni askari, wanakuja wanachukua wasichana wanaenda na wao. Huyu ni mmoja wao anaongea akisema eti story ilifanyika, hiyo story ilifanyika, waliweza kuapologize, wenye walishikwa walishikwa, wengine waliapologize, walikuwa wana apologize at least makembo wetu wako huko nje wakae kwa amani. But hao ma Black Saudi wamekataa kabisa, wamekataa kabisa, hakuna amani itafanyika. Sasa wanashika makemboi. Na hao wenye wanashikwa bado wanasetiwa na Wakenya wenzao. Sisi tunakuanga very confused. Wakenya tuko na katalent fulani ka kukua confused. Imagine wewe ni Mkenya. Yes, kilifanyika chenye kilifanyika guys, ilitendeka venye ilitendeka. Jamaa akapigwa na wenye walipigwa na wakaweza kushikwa, lakini hao wengine waliweza kuomba msamaha. Guys, niko kwa hizi magroup wameweza kuomba msamaha. Kwa nini wewe ujitolee hapo Upeane location ya hao watu bado Wakenya wenzako wakuja wachukuliwe na mablack Saudi kama wamejifanya wao ni askari. Wamejifanya ni maaskari, wamevaa uniform, wamekuja wakachukua wenzenu, na wewe Mkenya tu unawaseti na ujui wanaenda kufanyiwa nini. Na mnataka at the end of it tuseme Saudi ni mbaya, ni mbaya juu Waarabu wanaua. Wanaua aje? Nani ataamini hizo story tukisema Waarabu wanaua? Yes, kuna Waarabu wabaya, si kila mtu mzuri. Hakuna mtu anakuanga 100% mzuri. Kuna wao wabaya sana kama wanyama. Lakini the moment nyinyi wa Kenya mnafanyana hivi, mnataka nani aamini that Waarabu ni wabaya? Mnataka nani awaamini? Unajitolea hapo, unapeana location kwa wanaume hao ma Black Saudi, mnawajua kwa matendo zao huko nje, unaitania wenzako wanabebwa. Leo asubuhi wamebeba wasichana watatu. Unasikia hapa kunasemekana hawajui walienda kutolewa kidney, hawajui walienda kuuliwa ama hawajui wako wapi. Na wakibeba wanasema wao ni askari, cause askari wengi wa Saudi ni hao ma Black Saudi. Sasa mniambie wa Kenya tutaishi aje? Tutaishi hivi? Tunamalizwa na Waarabu, tunamalizwa na mablack Saudi na tunamalizana sisi wenyewe kwa kusetiana, kwa kuuana. Kama hamutaua utaseti wenzako wakuja wachukuliwe waende wafanyiwe kitu mbaya. Hii story iliisha, revenge imefanyika, wengine wameomba msamaha. Juu bila msamaha mungekaa huko nje vizuri. Sasa wewe mwenye unasaliti wengine hapo unapeana location zao wakuja wabebwe, zinakusaidia na nini eh? Najua mkiona hii mtaanza kutusiana venye mnataka, but some of you heri hata mrudi Kenya. Juu hamunanga msimamo, hamunanga msimamo. Kama huyo mtu aliuliwa hivyo mlimfanyia na nini kinafanya eti hata ukikuwa marafiki na hawa watu ama Black Saudi, eti hata uambie siri zinafanyika, hata uambie malocation, mwisho watakugeuka, manake wako na machungu na Wakenya, wako na machungu na nyinyi mko huko nje na bado hamjui kujiprotect. Mnataka nani akuje kuwa protect? Mimi sasa nitawaambia tu kweli guys, sasa ni kubaya mwenye uko huko nje. Kama unajua wewe ni kemboi mwenye ana focus na kazi, fanya kazi. Wale mnakuanga na tukago twingi kwa nyumba, tuma mzigo yako kago. Tuma mzigo na hata ili ujitembeze kwa barabara ushikwe na askari upelekwe deportation ama upelekwe police station ufungwe, than ukuje ushikwe na hawa ma Black Saudi wanajifanya maaskari. Mwisho ujipate kwa shida. Wenye mko kazi, we ukienda kazi tulia kwa kazi. Manake pia sisi wote ni Wakenya. The fact that muna misbehave haimaanishi tutawachukia. Tutawapenda tu mkiwa hivyo na tutawaambia ukweli tu mkiwa hivyo. Mkitaka mkasirike, mkitaka ni sawa tu, but tutawaambia ukweli. Tafuteni venye mtaenda mfanye kazi. Kama uko na kamzigo kako tuma nyumbani. Kama wewe ni msaliti, wacha kuumiza, wacha kuingiza wale wengine kwa shida. Already Wakenya si tumeyapitia, si tumepitia mengi. Tumeumizwa na Mwarabu, tunaumizana sisi wenyewe. Imefika mahali tunaitania hawa mablaki Saudi. Mnajua mablaki Saudi penye wako na machungu saa hii. Mnajua venye wako na hao Maalami wako na machungu saa hii, na wa Sudan wako na machungu sana saa hii juu ya nyinyi wa Kenya. Na nyinyi mko hapo tu mnazidi kuseti kuseti kuseti. Unasikia msichana venye anaongea na uchungu akisema hajui kama wenzake wameenda kutolewa kidney ama wameenda wapi, hawajui. Guys, tafadhali tujaribu kupendana. Tujaribu kupendana. Tujaribu kupendana. Saa hii kitu ikikushika wewe ni Mkenya, hakuna siku utapata Msudani ama Mblack Saudi hapo akikuja kwenu asupport watu wenu. Lakini Mkenya anaweza fika kwenu juu nyinyi mmetoka country moja, mna maybe wengine hata ni majirani nyumbani, wengine ni tribe moja. Jaribu kupendana. Hizi drama zinafika Kenya about us Kenyans zimekuwa nyingi. Zimekuwa mingi. Umesikia huyu akisema hajui kama wanatolewa kidney. Siwaombei hivyo. For example, wameenda wametolewa kidney. Ripoti pale Kenya mtaandikisha aje? Mwarabu alitoa Mkenya kidney. Hiyo ndo itakuwa report. Ile itakuwa breaking news. Mwarabu alimtoa kidney. Okay? Haende ameuliwa hivyo, Mwarabu alimwekea sumu. Hiyo itakuwa topic number 2. Breaking news number 2. Number 3, alifungiwa kwa choo hadi akakufa. Na ni nyinyi mko huko nje.
You guys mjaribu kustyle up, na ni mimi nawaambiaga kila wakati, mnaona kama nawaonea. If wewe ni Kemboi na unajua uko huko nje kufanya kazi mzuri, if umeona one of you atawaingiza kwa shida, huyu mwenye atakuingiza kwa shida, even before awaingize kwa shida, huyo msaliti mapema aende kwanza nyumbani akiwa mzima. Hakuna kitu mzuri kama mtu kurudi kwa akiwa mzima guys, hata kama hauna pesa, hiyo kitu kuwa mzuri sana. Ukiona mtu itafika mahali hapigane kama hao wenye wamefanyia huyo jamaa hiyo kitendo, kama mulikuwa mnawajua mapema juu walianza kupiga wenzenu kitambo, mungewaseti kitambo warudi kwa wakiwa wazima. Lakini nyinyi mliwafichilia hapo mabesti mabesti wa Kenya wenzetu sijui nini, wakafanya wenye walifanya, wakajiingiza kwa shida, na hii shida sasa imeanza kukula wengine. Already justice ishapatikana ya ule jamaa alifanyiwa hiyo kitendo, lakini saa hii hii kitu ina affect nyinyi wote makembo mko huko nje. Kwanza nyinyi mnaboja mnakaa kwa hizo mageto, mko affected nyinyi wote. Juu tu ya kitu mtu angeprotect, angeenda alete askari, watu waokoto wabebanishwe, wasanywe wote waende na hiyo story iishe. But you kept quiet. Mliwafunikia madhambi zao na saa hizi zinawakula. Mkuwe careful, saa hii ni kubaya. Wale wenye mnashikwa na askari, hata heri ukashikiwe Riyadh huko kwa town center huko, shikiwe huko na askari. But hao wenye wanaokujia kwa nyumba, hao si maaskari, hao ni ma Black Saudi. Na ni revenge, wako after revenge. Mumesikia tu voice note one of them akisema wako after revenge. Hata kama mli apologize, mliomba msamaha, wako after revenge. So be careful. Na Mungu awalinde. Mimi nawaombeanga sana, hata nitawaombea tena. Mungu akuwe na nyinyi na awalinde. Si ndio? Thank you so much for watching.